Mambo vipi mwanafamilia wa hii channel ya Vocal Mixing Pro? Da, kama ilivyo samnia yetu, leo nakufundisha jinsi ambavyo utaifanya vocal ikae wide isiwe center. Ya, japokuwa tunashauri lead vocal kawaida ibaki kuwa center, lakini kuna namna fulani tunaifanya iwe wide. Wide na center ni vitu viwili tofauti. Itabaki kuwa ipo center, lakini pia itakuwa wide, kulia na kushoto itakuwa ni vocal ambayo ukisikiliza vizuri kwenye monitor speaker au kwenye speaker yenye speaker mbili au kwenye headphone utaona kabisa kwamba vocal imejaa, imejaa katikati ipo, lakini pembeni imejaa, yani imetanua kifua hivi. Ndo siri ya mixing kubwa, mixing nzuri. Kwa hiyo kila chombo utakacho play wimbo wako, vocal imetulia, imeshiba, inaenda vizuri na beat. Kwa hiyo leo nitakufundisha jinsi ya kumix. Okay, nitatumia sauti ya mwanamke lead vocal hii hapa.
Yale maneno saba uyachukiayo yasitajwe kwangu.
Okay, sawa. Nishafanya mixing ya vocal kama unavyoona, kuna plug nishaweka. Kwa hiyo hapa nilitaka tu wakati ninapoenda kuifanya iwe wide, nilitaka tu tujumuike wote kuona jinsi gani tunaweza kuifanya vocal ikae wide. Okay, ni kitu kidogo sana, ni kitu kidogo sana ambacho kinaifanya vocal ikae wide. Kitu nitakachokifanya mimi, nitakuja hapa nitatengeneza, nitakuja hapa nita add effects track select, baadaye nitaandika folder yangu hii hapa, effects yangu nitaandika wide. Okay, nitapiga hivyo
Yale
wide, tunaenda kuifanya vocal ikae wide. Kwenye effects hii kuna kitu kinaitwa W, nitachukua W2 hii hapo. Ukishachukua hii hapa setting ambazo zitakusaidia kupata wide, tusikilize kwanza ikiwa hapa.
maneno saba uyachukiayo
Okay, hapo tu naionaje vocal wakati na play? Nikimute wide yangu itakuwa vocal hivi.
yasitajwe kwangu.
Ukisikiliza
Yale
nikimute plug yangu vocal inakuwa katikati tu. Naona, sikiliza.
maneno saba uyachukiayo
Okay, tukienda kuweka wide tunawasha hii plug yetu ya W2.
yale maneno saba uyachukiayo yasitajwe kwangu.
Unaona kwamba vocal inakuwa wide, inapita kulia kushoto, ipo imetulia kabisa, inakuwa pana. Sasa hatuwezi tukaiacha pana kiasi hicho, ina maana kwamba inashindwa kujisimamia hata katikati center, inashindwa kukaa center. Kwa hiyo kuna namna ambavyo sisi tutaiseti. Kitu tutakachokifanya
Macho ya kiburi,
hapa, sisi tunataka isiende sana center, sasa ikae wastani tu. Tutakachokifanya, tutaingia huku, tutaplay ikiwa kwenye biti. Kitu cha kwanza hicho. Somo letu halitokuwa refu sana, sitowachosha, ni somo tu fupi. Haya, unaona huku kwenye sendi ipo full kabisa huku. Kwa hiyo sisi tutaipunguza hii, tutaishusha hivi mwisho. Tukiplay,
ulimi wa uongo, yale maneno saba uyachukiayo
naona tutaplay sasa, tutaanza kuweka wide yetu ikiwa vocal inaimba na biti.
yasitajwe kwangu. Macho ya kiburi,
Okay, ukiona kwamba vocal imekaa kulia na kushoto vizuri, imejaa, imekuwa wide, basi unaacha hapo. Ukipeleka ukaiongeza sana ikafika huku, vocal itakosa stand by, itakosa namna ya kukaa, yani itashindwa namna ya kujisimamia katikati. Kwa hiyo itakuwa kama inapayuka tu. Kwa hiyo ni namna ambavyo ndio maana nakwambia rudisha hivi, alafu baadaye play. Utofauti utakaouona kidogo sana, itakiwa uache huo. Twende tujaribu hapa.
ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Chukiayo yasitajwe kwangu.
Okay, tutajaribu kumute wide yetu tuone kwamba imefanya kazi au vipi.
Macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu.
Okay, ni hivyo kidogo tu, unaweka kidogo tu, sio sana. Ukiweka sana vocal inashindwa kujisimamia katikati, kwa hiyo ni kidogo sana. Somo letu haiwezi likaishia kwenye wide tu hapa. Unaona kiwango nilichokiweka mimi, unaweza kuweka 18, lakini mimi naomba niweke 20. Mimi itakaa kwenye 20 hapa.
Maneno saba uyachukiayo yasitajwe kwangu.
Okay, kwa sababu hii ni lead vocal, haitakiwi sana itoke hapo katikati. Kwa hiyo tunaifanya iwe pana tu, wakati tunasikiliza kwenye beat, kwenye mziki, tunaona vocal yenyewe imejaa, imejaa, imejaa kabisa. Haya, kitu kingine ambacho kitaifanya vocal iwe wide ni delay na reverb. Naona ni delay na reverb. Delay, kwa nini delay, reverb itaifanyaje vocal kukaa katikati? Kwanza delay na ni reverb inatengeneza hall, inatengeneza echo, inatengeneza chumba kipana. Waona? Kwa hiyo ikiwa reverb itaongeza upana, itaongeza chumba kikubwa. Kwa hiyo vocal itakuwa inapita humo, itatanuka katika uimbaji wake, itakuwa ni vocal ambayo imejaa. Lakini sasa ukitaka kupata wide ya kiprofessional nzuri, lazima utumie reverb mbili. Reverb ya kwanza itakuwa ni short, reverb ya pili itakuwa long reverb. Naona kuna namna ambavyo unatakiwa uset reverb yako ili iweze kuwa wide vizuri. Nadhani kila siku nafundisha matumizi ya reverb, lakini kuna namna sasa ambavyo unatakiwa ujue kwamba kuseti pre delay na kuseti reverb time ili reverb imechi vizuri kwenye tempo, kwenye speed ya wimbo, ili upate wide nzuri isiyosumbua, isiyokufanya ukaonekana producer ni mchanga, producer ni mtu ambaye bado hajaelewa mixing, unaona? Okay, cha kufanya utanipigia simu kwa namba yangu hapo uweze kuchukua kitabu ambacho kitakusaidia kujua namna ya kupata pre delay, kupata reverb time, kupata setting nzuri ya delay, kwa sababu hapa hata kama nikitaka nikuonyeshe itakuwa kuna namna hautoelewa zaidi na zaidi, lakini nitakuja nifanye somo. Lakini ushauri, ungechukua kitabu hapo ukaona jinsi ambavyo unaweza kupata hizo setting za pre delay, setting za reverb time. Kwa utajua kuseti nani, utajua kuseti reverb na delay, na reverb na delay ndio mixing ya vocal. Okay, mimi nimeseti nani reverb yangu hii. Nilipomaliza kuseti reverb yangu, sikuishia kuseti reverb tu, chini yake nikaweka EQ kukata low frequency na high frequency ili reverb isibaki nyuma, vocal iendelee kukaa mbele pale. Unaona? Haya, twende tukasend nani? To send lead vocal nani, to send reverb ya kwanza. Usikilize mabadiliko. Mimi nita play vocal yangu, alafu baadaye nitawasha, utaona jinsi ambavyo vocal inaanza kukaa wide vizuri kiprofessional.
Yale maneno saba uyachukiayo yasitajwe kwangu. Macho ya kiburi.
Okay? Unaona sasa jinsi ambavyo delay reverb yangu inafanya kazi. Ukisikiliza nani reverb utaiona kama ndani yake kuna delay, na hapo bado sijawasha hata delay. Utaona kuna delay inapita, yani utaona kwamba reverb yangu wakati inaimba inakuwa kama inamikia kama za delay. Ukisikiza vizuri utakuwa unaona hizo nani delay zake, delay ya reverb inakuwa ni nzuri kabisa kusikiliza. Sasa utaipataje hiyo nani reverb setting nzuri ya reverb kulingana na speed ya wimbo wako? Ni namna ambavyo utajua kuseti reverb, utajua kuseti nani tempo ya beat, kuimetisha na speed delay ya kwenye reverb na reverb time, speed delay kwenye delay, sio hivyo reverb. Utakapojua kuseti reverb na delay ndio utapata sasa ku Reverb yako itakuwa kama umeweka delay. Sikiliza.
Yale
Sikiliza hapo, sijawasha.
maneno saba uyachukiayo yasitajwe kwangu.
Tunaenda kuwasha reverb yetu ya kwanza, bado reverb ya pili.
Macho ya kiburi, ulimi wa uongo na
Unaona inakuwa kwamba vocal ipo vocal inakuwa wide. Okay, twende tukaangalia effects ya reverb ya pili ambayo inaitwa ni long reverb. Reverb ya pili hapa ni ile ile tu, mimi natumia reverb hii, ni reverb professional. Ukitaka kujua kwamba hii reverb ni professional na setting za kutosha, nikifungua hivi tu ndio utapata kwamba ni reverb nzuri. Sasa hii reverb zinatofautiana namna ya setting. Reverb ya short reverb na long reverb zinatofautiana, ni hali ya kuelewa kwamba unatakiwa reverb zako ziseti vipi ili mambo yakae sawa. Twende tuangalie reverb ya kwanza. Angalia kwenye pre-delay na reverb time. Reverb ya kwanza kwenye pre-delay katika tempo ya 84 niliweka nani pre-delay ya 35, nikaseti reverb time 1.45, lakini pre-delay ya reverb ya pili nimeseti 55, nikaja kuseti kwenye reverb time 2.20. Haya, kwa maana kwamba hiyo reverb ya kwanza ni short, reverb ya pili ni long reverb, lakini zote zinafanya vocal kukaa wide. Haya, twende tukaangalie sasa. Hapo tumeona tu reverb ya kwanza, twende tukaone reverb ya pili na yenyewe wakati tutakapoiwasha vocal itasikikaje.
yale maneno saba uyachukiayo yasitajwe kwangu.
Naona jinsi inavyokimbia, utakuwa unaiona kama inakimbia na mkia ambao unaishizia kwa kukimbia spidi. Sikiliza tena.
Macho ya kiburi,
Hapo nimemute,
ulimi wa uongo na
hapo nimewasha, sikiliza.
mikono yale maneno saba uyachukiayo yasitajwe kwangu.
Naona. Okay. Kitu kingine sasa cha mwisho ambacho kinakukamilisha wide ya vocal yetu ni delay. Tena tukaangalia delay. Sijatumia delay, sijui delay ya kutisha, sijui nini, nimetumia ni plug stock ya kwenye Cubase. Hii hapa. Setting zake nimeweka 1:5, 1:8 D. Kwenye mix nikapiga full kwa sababu ipo kwenye send, kwenye feedback nikaweka 22. Hizi nani low zake na high frequency nikaziacha tu hivyo, haina shida. Lakini sasa kwenye effects ya hii nani, kwenye effects ya delay nilikuja kwenye send yake nikasend reverb ya pili ambayo inaitwa long reverb, nikaiseti huku kwa maana kwamba nataka zile mikia za delay wakati inaimba zisiwe mikavu, yani zisiwe zinaongea zikiwa zenyewe halisi halisi kama vocal. Am tuone, tufanye hivi, nita play, nitawasha delay yangu alafu baadaye nitakuja kwenye effects ya reverb ya delay, nita mute hii hapa nani send ya reverb, tutasikiliza sasa.
Yale maneno saba uyachukiayo
Aya, nikiwasha reverb yangu niliyo send kwenye delay, utaiona nani delay inavyo sound.
yasitajwe kwangu. Macho ya kiburi, ulimi wa
Unaona kwamba nani mikia inayojirudia kwenye delay imeyayuka, imekuwa kama ipo kwenye inayeyuka na reverb, yani ikiwa inaishirizia na reverb. Kwa hiyo unaona delay jinsi ambavyo imeenda kuijaza vocal yetu ikawa wide. Center bado ipo inasikika vizuri tu, lakini pia tumeipata tena wide kwa sababu hii setting ya delay inapita kulia na kushoto, inapita kulia na kushoto, inatuletea sound ya kiprofessional kabisa ya kimataifa. Sikiliza sasa vocal hapo uone tena jinsi ambavyo inapita.
Yale maneno saba uyachukiayo yasitajwe kwangu. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono yale
Unaona siri ya kuifanya vocal iwe wide sio kuweka tu nani stereo image ukapani. Wengine wanatumiaga hii hapa, kuna zile stereo image sema kwa mimi sijai apply, lakini ni msiri ya hii hapa. Unaweza ukakuta anatafuta wide kwa kuipiga hivi, unaona anaijaza hivi au ana balance, haiwezi kasaidia hii. Ni sawa na hii tulioiweka sisi hapa, tumeiweka hii, lakini nikakushauri sasa wide ili ikamilike lazima isindikizwe na vitu viwili, reverb, delay, na kuna namna ambavyo utaviseti. Sasa nitafute kwa namba yangu uweze kuchukua kitabu juu ya jinsi ambavyo wanaseti delay na reverb ili kupata wide nzuri kwenye vocal na mixing. Ukishajua kuseti reverb na delay, basi hapo mixing zako zitakuwa zimesimama sana. Tusikilize sasa nani vocal yetu ikiwa kwenye beat, tuone jinsi ambavyo vocal yetu imejaa, imekuwa wide safi.
yale maneno saba uyachukiayo yasitajwe kwangu. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono
Okay, poa, mpaka pale sina la ziada, tukutane katika somo lingine.